Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana, cha kwanza yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, yeye ndo anayopanga kila kitu. Akipanga lake hakuna anayepinga. Sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tulikuwa tunahitaji kuvuka kwenda robo finali, iwe isiwe, iwe kwa mvua iwe kwa jua, lakini Mwenyezi Mungu akasema mimi nitawasimamia, niko na nyinyi, na leo tumetoboa. Tunaenda saa hizi saa 6 tunaenda kulala, tunajikuta tuko robo finali. Hebu angalia kundi letu lilivyokuwa gumu, afu angalia watu wanavyoenda robo finali. Alafu anajitokeza mtu anaongea ongea tu asivyovijua. Kaka, mimi nikwambie kitu kimoja, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, Simba ni timu ambayo kubwa Afrika. Simba ni timu katika timu bora 4, sawa, Afrika. Simba ipo pale. Sasa hao wengine wanaopiga kelele sijui wako wapi, unaelewa? Na huku sisi ndo kwetu, yani huku kimataifa ndo kwetu. Tumeingia robo finali tayari tunazibeba timu 4. Ni baraka kubwa, ni neema kwa taifa, lakini kuna mtu tu anakuja anaongea ujinga. Tuache hivyo vitu, tufocus kitu kimoja kama taifa, tuibebe Simba, tuiangalie Simba kwa macho mawili. Simba imetoboa, timu 4 zinatoboa msimu unaokuja. Kwa hiyo hii ni neema kwetu kwa taifa, unaelewa? Timu moja, yani mtu mmoja anapambania kombe, unaelewa, anapambania kitu. Yani kwa kweli sina cha kusema, nina furaha iliyopitiliza hapa nilipo. Yani nina furaha sana sana sana.
Wewe unafahamu kipindi unatoka nyumbani unakuja kwenye mechi hii ya leo, kitu gani ambacho ulikuwa umekibeba sasa kabla ya mechi hii?
Mimi nikwambie kitu kimoja, mashabiki na wanachama wa Simba, mechi yoyote ya kimataifa ikiwa Lupaso, hatunaga akili hata moja ya kusema kwamba tunakuja hapa tunapata matokeo tofauti na ushindi. Yaani hatunaga hicho kitu. Mimi nataka nikupe mfano. Mechi na UD Songo, sawa, matokeo yalikuwa tofauti hapa. Kwa kweli mimi nilikuwa hali tete hapa uwanjani. Kwa sababu kitu kimoja, unaelewa? Simba wanajifunza kila hatua. Na Simba kujifunza sio kosa. Yaani tunajifunza kila hatua. Simba tulikofikia sasa hivi ni level za juu. Hebu fikiria CAF na FIFA wanakaa wanaipangia Simba kwamba katika Afrika Simba imo katika zile top 4 zile Simba imo. Sasa hebu fikiria kwamba Simba ni timu kubwa. Simba mchezaji yoyote ndani ya Afrika anatamani, yani akisikia tu jina Simba Sports Club from Tanzania, yani mwenyewe akili yake anapagawa. Umeona sasa hivi hapa huyu mchezaji Adebayo, yeye mwenyewe anafly, anachukua kamera, anarekodi mashabiki, wanachama wanampigia shangwe, njoo Simba. Yani mchezaji, hebu niambie brother, kuna mtu anahitaji afanye kazi kwenye mazingira magumu? Kila mtu anahitaji afanye kazi kwenye mazingira mazuri. Angalia Morrison vitu anavyovifanya. Angalia Sakho. Kuna siku moja nilishawahi kusema mimi kwamba kuna mtu aliniuliza kati yenu waandishi, simkumbuki, unaelewa, alisema kwamba unaonaje baada ya kutoka labda Chama pamoja na Miquissone. Nilimwambia mimi sioni tatizo. Tatizo Simba bado hatuna muunganiko tu. Ukikaa sawa namuona kabisa Sakho. Sawa, Sakho namuona kabisa Miquissone yule pale. Unaelewa? Kwa hiyo sina mashaka. Morrison namuona kabisa akitulia, akiacha vitu Morrison, Chama yule pale. Angalia vitu alivyovifanya leo Morrison, angalia vitu alivyofanya Sakho, angalia vitu anavyofanya Kanuti. Mwangalie Mgalo anavyotulia kwenye position, anavyofanya vitu. Unaelewa? Hii ndo Simba ya kimataifa. Hii ndo Simba ndugu zanguni. Sio mnavyoiongelea Simba mnaongea ongea tu. Hebu angalia wachezaji wanavyosema. Hebu muangalie Kibu Dennis. Kibu Dennis muangalie, anaingia sabu, angalia vitu anavyovifanya. Wewe unasemaje? Muangalie Israel Mwenda anaingia sabu, vitu anavyovifanya. Hii ndo Simba. Kwenye mechi kubwa wachezaji wanaonyesha ukubwa, na hiki ndo maana sisi mashabiki tukikaa, tukiangalia, tukitafakari tunaona kabisa mwaka huu Simba finali shirikisho.
Moja kwa moja.
Finali shirikisho. Finali shirikisho. Haina ubishi, haina ubishi. Haina ubishi. Kwa sababu gani nasema haina ubishi? Angalia katika zile timu, katika makundi tuliokuwepo, angalia zile timu zinazocheza shirikisho. Mazembe kapasuliwa nyumbani kwake. Unaelewa? Kapasuliwa, anafungwa nyumbani kwake. Sawa? Leo nafikiri leo ndo kashinda leo. Sawa? Watu wanapasuliwa nyumbani kwao. Angalia Simba toka alivyoanza hajapoteza pointi hapa Lupaso. Mechi 6, mechi zake 3 alizocheza hapa hajapoteza pointi. Hebu wewe unaiona hii, yani unavyoiangalia unaiangaliaje angaliaje hii Simba? Kwamba wamejipanga, wanajua wanachokifanya, viongozi wanajua wanachokifanya, mashabiki tunajua tunachokifanya, wanachama wanajua wanachokifanya. Sawa? Hii ndo Simba. Hii ndo Simba ya kimataifa, na hii ndo Simba ya Tanzania, na hii ndo Simba itakayowabeba wale wote wenye midomo mirefu na wenye midomo mipana. Watabebwa na hii Simba, watake wasitake, hawana uwezo, wataenda sawa na Kurudi, yani wataenda na kurudi, inamaanisha wataenda watafungwa, watarudi watafungwa. Shughuli yao imeisha, lakini Simba bado itawakilisha.
Nani anakuambia kwamba Simba sio timu kubwa Tanzania?
Sikiliza. Mimi huyo mtu sitaki kumzungumzia sana kwa sababu sasa hivi naona kama anajishushia heshima yake. Heshima yake ina drop. Hawezi akazungumza kabisa kimahesabu kwamba Simba sio timu kubwa. Sasa yeye akisema Simba sio timu kubwa, mwambie aitaje timu kubwa Tanzania. Sawa, aitaje. Alafu akishaitaja muulize Afrika iko nafasi ya ngapi? Hapo nafikiri ukimuuliza hayo maswali mawili jibu atakuwa nalo la kukupa. Simba itabaki timu kubwa. Utaongea kiupambe, utaongea kutafuta posho, utaongea kiuchawa. Unaelewa? Utaongea kiuchawa. Unaelewa? Mwisho wa siku Simba ni timu kubwa, vitendo vinaonekana uwanjani. Hapa kwa Lupaso, sawa, kwa mzee Mkapa, sisi tunaita Lupaso. Hapa ukija utazikwa. Unaelewa? Kila mtu ana kaburi lake hapa. Ali Ali ana kaburi lake, kila mtu ana kaburi lake hapa. Hapa Lupaso, sawa? Hapa Lupaso sisi hatuwezi kuacha salama. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda robo finali, wana Simba, mashabiki wenzangu, tushikamane. Hii ndo timu yetu, hii ndo Simba. Sasa mimi nasemaje? Nimalizie. Mimi nasemaje? Simba hii mnayoiona msimu unaokuja balaa. Umesikia? Patrick Phiri ndani. Sawa? Patrick Phiri ndani. Sawa. Miquissone anarudi hapa. Sawa. Umesikia? Nakwambia Adebayo ndani. Yaani hii ni Simba ya moto. Sawa. Aziz Ki ndani. Hii Simba ni ya moto hatari.
Mchezaji ambaye mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Simba anamuinda kiwango cha Adebayo, umekiona leo baba?
Ya Adebayo kidogo naweza nikasema kwa hapa kakosa kwa kweli kurudishwa na mabeki wake. Sawa. Kwa kweli yule ni mchezaji mmoja mzuri sana. Ni kwa kweli mimi naweza nikasema, naweza nikawashauri viongozi wa Simba wamwangalie yule bwana kama inawezekana na kama itatupendeza, yule bwana tumchukue. Yule bwana ni mzuri. Yule angepata tu kulishwa mipira ana magoli sana yule. Yeah.
Uwezo wa leo wa Kope Mugalu anatupia kambani mbili, unauzungumzia?
Kwa Mugalu bana, kwa kweli naweza nikasema kidogo amelala vizuri.
Mashabiki wa Simba mlikuwa mna hofu naye, lakini
Ni kweli tulikuwa tuna hofu naye, lakini naweza nikasema kwa kweli kalala vizuri na akaamka vizuri.
Unahisi Mugalu yule sasa ambaye watu wengi walikuwa wanamtarajia katika kikosi cha Simba ndo huyu anarudi?
Naweza nikasema kwamba bado kwanza tumpe, tumwangalie kwanza, kwa sababu alikuwa ametokea injury, unajua yule. Katokea injury. Kwa hiyo tumpe muda kwanza.
Nafasi yake katika msimu ujao unaiona Mugalu ikiwa kuna majina ambayo tayari yashaanza kupendekezwa kama wanahitajika kuingia ndani ya Simba, nafasi ya Mugalu?
Kwa nafasi ya Mugalu naweza kusema kwamba sijajua, ila naona kama kidogo iko finyu. Iko finyu, yeah.
Iko finyu.
Iko finyu, apambane kwa kweli. Sio siri, iko finyu. Ila tunashukuru kwa kutupatia yale magoli. Yeah.
Robo finali mmeingia.
Naam.
Unahisi Simba anaenda kufanya nini huko mbeleni?
Brother, mimi kwanza yani hii brand hii basi acha tu. Mimi wacha twende huko mbele. Kweli, wacha twende mbele.
Bwana, asante.
Nashukuru sana bosi.